Ndogo hao ni Adventurers wakiwa wanaingia kabisa, wakiwa na Master Guide akiwa yuko mbele. Mambo ni mazuri sana. Na.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetupa uhai hadi mchana huu wa leo, tunaliinua jina lako takatifu. E Mungu Baba, muda huu tunaenda kunena program ambazo walimu wametupatia tuweze tukasema vizuri na washirika waweze wakazielewa na kwako ziweze kupata kibali. Sina mengi ya kuomba, ni machache kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Kwanza nione washiriki wanaosema vijana tumependeza. Bwana asifiwe. Sasa wakisema huku hiyo amina itoke. Tuwasikilize wavumbuzi. Hiki ndio chama kikubwa. Hapa kuna watu wenye akili nyingi ambaye yeye anataka kula muda huo huo, muda huo huo anasinzia. Yaani anataka kula alafu anasinzia. Wako hapa, tuwasikilize kwa program ambazo wamekuja nazo. Karibu wavumbuzi.
Washiriki, Bwana ni mwema wakati wote. Sisi ni wavumbuzi. Tuna programu mbili, tunaomba mtufuatilie kwa makini, baadaye utaniambia umejifunza nini.
Adabu njema ni hali ya mtu kuwa na tabia ama mazoea mazuri au mema.
Maeneo muhimu ambapo adabu ya mtu njema inaweza kusomeka. A. Mezani. B. Mazungumzo na maongezi. C. Mavazi.
Wengine wanashangaa kusema amina imekuwa vigumu sana.
Adabu mezani. Omba kabla ya kula, usinawe kabla ya mkubwa wako kunawa, usiongee na chakula mdomoni, kula kwa kutumia mkono wa kulia, toa vyombo kisha safisha meza.
Sio kwamba tunawafundisha kuacha tu.
Mavazi yetu yanatakiwa yawe ya kustiri mwili.
Naam, naam, tunaendelea.
Adabu njema ya mazungumzo. Tafadhali, samahani, asante.
Tupo kwenye adabu hapo.
Mathayo 7 mstari wa 12 inasema, basi yoyote mtakayo mtendea yatendeni, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Barikiwa sana.
Petro wa kwanza mstari wa 3, Petro wa kwanza 3 mstari wa 8 nayo inasema, hili ndio neno la mwisho, muwe na nia moja, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu.
Hayo ni mafungu ambayo yanapatikana katika tuzo ya adabu. Tukae kwa makini, mshiriki kwenye Biblia, Ufunuo 14. Fuatana nasi.
Fungu langu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Ufunuo Yohana 14 mstari wa kwanza nasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 pamoja walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotio unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wafuatao mwana-kondoo kila endako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Na katika vinywa vyao kuonekana uongo, maana hawana mawaa. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati wa mbingu, mwenye injili ya milele, ahubiri hao wakao juu Na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Tutulie washiriki, tutulie.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema, mcheni Mungu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokee chapa ya jina lake au katika mkono wake.
Bwana asifiwe.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa mamluki yao hupanda juu milele hata milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao msujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokee chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira takatifu, hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kisha nikaona na tazama, wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mazao ya nchi yamekomaa. Yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu akatupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye na mundu mkali. Na malaika akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, akahubiri akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Hata kama mtoi zawadi hatutaki.
Kisha malaika akautupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu zake katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Shinikizo hilo likakanyagwa nje ya mji. Damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi, kama mwendo wa maili 200.
Sijaona mikono, mbona mnashangaa? Punga mkono kwa mtoto. Alafu nani mtu mzima amekalili? Kama hujakalili njoo basi umshike mkono, njoo umshike mkono. Amen. Barikiwa sana, barikiwa, barikiwa. Hajafikisha miaka 10 huyo bado. Hatujataka kugusa PF, tuko kwa adventure ujue. Bado hajafikisha miaka 10. Bado hajafikisha miaka, sijafunga.
Ana miaka 8 tu.
Ana miaka 8 tu. Hadi basi Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na yote tunataka tuwaimbie. Sisi wavumbuzi tunataka tuwaletee wimbo unaosema makambi. Asante kwa wale mnaotoa zawadi kwa mtoto. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mama na baba, hizo zawadi ni zake mama na baba, tafadhali. Hizo zawadi. Mabalozi na adventure mnaojua wimbo wa makambi, njoni tuimbe pamoja na wavumbuzi. Washiriki tulieni mtusikilize.
Hiyo ni nini? Aha. Nini hiyo? Agizo.
Wapendwa, naomba tukumbuke tunapokuja kwenye sikukuu hii tusije mikono mitupu, bali tuje na sadaka kwa Bwana aliyetufikisha mwaka huu salama. Amina.
Amen.
Nini? Ah. Nini hiyo?
Agizo. Na hiyo ni
Nini? Ah. Nini hiyo?
agizo. Na hiyo ni
Nini? Ah. Nini hiyo?
agizo. Na hiyo ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mbarikiwe. Karibu kwa somo jingine linalofuata.
Za asubuhi mshiriki.
Amina.
Naendeleaje?
Vizuri.
Za asubuhi mshiriki.
Amina.
Naendeleaje?
Vizuri.
Amina.
Hata mimi ni muhitaji.
Asante sana, nyie ni watu wazuri.
Da.
Za Sabato mshiriki.
Amina.
Mnayemwona huyu hapa wa kwanza ni mshiriki ambaye alijitolea kuwasaidia watu. Huyu hapa ni mshiriki mwenzake ambaye mwenyewe anahitaji msaada. Huyu hapa ni mtu wa nje ambaye anahitaji msaada. Lakini huyu hapa amemwacha mtu wa karibu yake na kwenda kumsaidia mtu wa nje. Je, kuwajali watu wenye mahitaji ni dhambi? Kuwajali watu wenye mahitaji sio dhambi. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yakobo 1:27 inasema dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hebu tuone katika igizo letu tulivyoenda kwa vitendo. Moja, tunapotaka kutoa msaada kwa wahitaji, mara nyingi tunasahau walio karibu yetu au washiriki wenzetu. Tatu, mbili, kwenda kuwatazama walio nje ya malango ni vyema kuwajali na kuwatunza nyumbani, kwani wao wanaweza kujiona hawana thamani. Tatu, hata Kristo injili yake alianzia Yerusalemu, yaani nyumbani. Wazungu wanasema charity begin at home, yaani hatuna maana tusiwasaidie wa nje. Tusiwasaidie wa nje. Je, wa nyumbani tunatendea kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:8 nasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wa nyumbani kwake, hasa ameikana imani na tena ni mbaya kuliko asiamini. Tafakari, chukua hatua, pendo la ndugu lidumu.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize swali. Mchungaji alifundisha hakufundisha? Unamuona huyu kama afai, alafu unachukua hizo sadaka zako upeleke kule nje. Mchungaji alifundisha na watoto wamekuja na somo kwa igizo. Muhitaji wa kanisani yuko hapa, lakini unaenda kusaidia mwingine. Tuanze kusaidia wale waliopo ndani. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa? Tupunge mkono kama umebarikiwa.
Niombe utulivu tafadhali. Tunakuja kumalizia somo. Karibu watafuta njia. Tupo kwa watafuta njia. Karibuni sana kwa somo linalofuata. Wakati mnakuja, karibu sana watafuta njia. Ndio hao mnaowaona wako na vitendea kazi. Naam, naam, karibu sana watafuta njia. Kama unavyoona vitendea kazi, wachungaji wametufundisha hivyo, tumekuja kwa matendo. Tumekuja kusema kwa matendo sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Mhandisi huyu aliyeumba na kutengeneza mambo ya ajabu na ya kutisha. Eti yeye alikuwa akisema iwe na inakuwa. Wakati mwingine unahangaika kubeba mawe, zege na tofali, ila yeye akisema iwe inakuwa. Mhandisi huyu asiyepingwa na asiyezuiliwa na dhana yoyote ya kifizikia, nguvu ya uvutano haina nafasi kwake, kwa maana alipaa, mtembea juu ya maji. Ndugu mshiriki, jioni ya leo muumbaji huyu, mhandisi huyu anaendelea kutengeneza mambo ya ajabu. Mpatie nafasi azungumze neno moja tu, navyo itakuwa. Amina.
Tena ni mwenye uwezo wa kupanda mbegu. Tena ni mwenye uwezo wa kupanda mbegu na bustani nzuri na ya kupendeza, yenye kila aina ya mmea, yenye kila aina ya ua, yenye kustawi vizuri. Ndiye mkulima bora ninayekupendekezea leo. Ndiye mkulima bora ninayekupendekezea jioni ya leo. Ana uwezo wa kuondoa magugu yote katika moyo wako na kupanda mbegu nzuri ya kukupatia raha ya milele.
Ni nani afananaye na mwalimu huyu? Ni mwalimu mwenye elimu ya juu zaidi na hakuna awezaye kufikia ujuzi wake. Hufundisha kila somo na hurudi kwa mafundisho yake. Jioni ya leo na kupendekezea awe mwalimu wako maishani. Atakufundisha na kuhakikisha unaelewa.
Hutengeneza vitu ambavyo ni vina umbo baya au vikiwa na umbo tofauti na vitu vingine. Hutengeneza vitu vyenye umbo mbalimbali kuwa vizuri zaidi. Jioni ya leo nakupendekezea seremala huyu imara na hodari ambaye atatengeneza moyo wako na kulanda moyo wako na kuwa safi na kukufanya ufae kwa umilele.
Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma, tabibu pekee anayetibu na kuponya, asiyesema hili haliwezekani, nenda India. Huponya mwili na roho, huhakikisha hutaumwa tena. Jioni ya leo na kupendekezea tabibu huyu atibu moyo wako, nawe hutaumwa tena.
Ngoja nikwambie, Wewe ni wa thamani. Narudia, wewe ni wa thamani. Hakuna mchungaji mwema kama huyu. Kupotea kwake kuna maana kubwa kuliko kundi la watu wengi. Hata ukiwa mbali hukutafuta, hakika huyu ni mchungaji mwema.
Yes, mtetezi wangu yu hai. Ni kweli dhambi ninafanya na kurudia tena, lakini yeye huugua kwa ajili yangu. Yeye huniombea kwa Baba na kunitetea kwa ajili ya dhambi zangu. Huenda mbele za Baba na kunifunika kwa vazi la haki yake. Jioni ya leo nakupendekezea mchague kuwa wakili wako, wakili asiyeshindwa na kesi, wakili mwaminifu, wakili asiyehitaji malipo ya huduma yake, bali huhitaji moyo wako kumchagua kuwa wakili wako.
Mfalme mwenye hekima aliyejawa na upendo, anayetamani wote tukae naye katika enzi yake. Ni mfalme asiye na ubaguzi, anatukaribisha sote katika milki yake. Wanyakyusa tuhuke, Wapare tutonge, Wajita chigende, Wakinga tuvoke, Wafipa tupite. Sisi sote Wakristo twendeni, kila mmoja wetu ana nafasi pale.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kutoka watu wa mitambo, tunaomba kutoka. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hizo hapo zilikuwa ni program kwa muda mfupi za watafuta njia pamoja na wavumbuzi. Naam, na tunaelekea mwisho. Nimkaribishe Master Mtatiro.
Tunashukuru kwa programu inayofuata. Kwa uharaka kabisa ni program ya kutambua mchango wa watoto tulioshiriki nao. Hatuwezi tukawatunuku wote, lakini wapo wachache. Kama una hasira ya kimbingu utawaombea, kama una hasira ya kiroho utasema kwa nini mwanangu. Karibu.
Asante, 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 asante sana.
Na tunaoanza nao sasa hivi
Muda huu sasa tumkaribishe kiongozi wetu wa kazi katika jimbo letu LTF, mwenyekiti na askofu Pastor Amon Sikazwe na jopo lake kwa ajili ya kukabidhi rasmi hivi vyeti.
Yes.
Na mwisho kabisa, idara ya vijana imetambua mchango mkubwa wa askofu na mwenyekiti wetu wa Union ya Kaskazini, na idara ya vijana katika mtaa wa Sumbawanga utamtunukia cheti rasmi kwa kutambua nafasi yetu katika huduma. Okay. Wakati mwenyekiti wetu anafanya utaratibu wa kuja, tunajiweka sawa hapa. Vijana, naomba mkae sawa kwa ajili ya wale mtakaosikia, naomba mje mchukue vyeti vyenu kwa uzuri kabisa na utaratibu. Sambamba na hilo, akiambatana na jopo lake la ofisi. Naomba wavumbuzi rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Jeremia.
Okay, tunaanza na watoto waliokuwa wakitusaidia kutuliza wenzao Kwa majina mengine tuseme mashemasi. Noreen William. Noreen William.
Noreen William. Why?
Noreen William, uje tu kwa haraka.
Uje kwa haraka kabisa.
Wa pili Grace Jacob Matiku. Grace Jacob Matiku. Pasco Sospita Badelea. Isaka Michael Gindo. Hawa walikuwa wanatusaidia kutuliza kelele. Ruben Godfrey Mtafya. Jonathan Michael Keu. Miriam Gilbert Ntinda. Miriam Gilbert Ntinda. Akifuatiwa na Alex January Kalungwana.
Alex January.
Ni programu ya kutambua huduma ya watoto katika mtaa wa Sumbawanga.
Lakini wa mwisho kabisa ni Agape Leywell Kandonga. Wanaofuata ni mafundi mitambo wetu waliokuwa wanatusaidia kusikika. Wa kwanza ni Ezra Leywell Kandonga.
Yaani mafundi mitambo watoto.
Mafundi mitambo watoto. Lawrence Maisha Laston. Eneza Togolani Nyika. Manase Ambindwile Mwakyusa. Na wa mwisho kabisa ni Bernard Togolani Nyika.
Na hawa walikuwa chini ya mkuu wao ambaye ni AY, anajulikana kama Mr.
Kizito Epanaito Jayambo.
Kizito Jayambo.
Kizito Epanaito Jayambo.
Okay, tuendelee, nafikiri ana majukumu mengine.
Na kwa namna pekee tunapenda kuwakabidhi idara ya mitambo Jangwani, tukiwashukuru kwa huduma yao nzuri, walikuja wakiwa wanatusaidia tunapopata shida.
Ndio.
Niombe mmoja aje kuchukua kwa niaba. Kizito Epanaito Jayambo amefika.
Okay.
Lakini kwa namna ya pekee tunapenda kumkabidhi cheti askofu wa jimbo kuu la Kaskazini. Toka amekuja hapa jamani, amekuwa akitutia vijana moyo, akituambia tusikate tamaa. Katika mahubiri yake mmemsikia akiwaambia kabisa kwamba muwapende vijana. Kwa namna hiyo kutambua mchango wake, tunamkabidhi cheti na tunashukuru kwa promotion yake, tumepata viti vingi vya watoto.
Viti vya watoto. Kanisa lililokuwa linajua ni la kukaa chini limeona fahari ya viti kupitia askofu. Wakati wazazi wanachana nywele kwenye viti, watoto walikuwa wanatambaa kwenye vumbi, lakini akaona ndilo kanisa ambalo litachukua nafasi.
Amina, amina.
Na aliamini ya kwamba likikaa chini litawakalisha watoto wao chini. Na hao ndio wanaasi. Baada ya miaka 13 hadi 19 wanaliacha kanisa. Tunabaki kutoa ushuhuda enzi zetu. Mbarikiwe. Asante sana askofu. Mbarikiwe sana. Ndio.
Jamani, mnasemaje? Tunashukuru na nipende kusema ya kwamba idara ya vijana tunawashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya kwa ajili ya mgeni wetu mwenyekiti na askofu kuweza kumpatia au kutambua mchango wake zaidi sana kwa ajili ya kutuwezesha kufanikiwa kupata viti kwa ajili ya watoto. Askofu, tunashukuru sana kwa kuliona hili na kulianzisha, kuonyesha ya kwamba na watoto nao wanapaswa kuthaminiwa ili waweze kufurahia sikukuu kama hizi. Moto huu ambao umeuanzisha, Hautaishia hapa, tunatamani kwamba tuuendeleze katika maeneo mengine. Asante sana.
Kabla sijawaombea vijana hawa ama watoto ukipenda, nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wachache ambao waliunga mkono wazo hilo la kuwatafutia hawa watoto viti. Na kwa kweli inasikitisha kama mmoja wa viongozi alivyosema, wakati sisi huku tunakaa kistarehe mpaka tunaanza kuongea huku masomo yakiendelea, kwa sababu tumekaa kwa raha. Hawa watoto tulipowatembelea kule na mwenyekiti wa jimbo, tukawakuta wameketi chini kwenye vumbi, na inatia uchungu, na hasa kwa wale ambao hamkuwepo. Tulisema vivi hivi ndivyo walivyofanya ulimwengu wa magharibi, nikimaanisha Ulaya na Marekani. Waliwadharau wakawapuuza vijana na wakadhani dini ni ya wazee, na wazee miaka ilipoisha wakafa mmoja mmoja, vijana nao wakaondoka, maana walishafanywa kuona kanisa sio lao, na kwa hivyo kanisa likafa. Leo wanalilia wamishonari watoke Afrika wakahubiri kwao, kana kwamba wanatimiza lile neno la maandiko, angalieni maana wa mwisho wanaweza wakawa wa kwanza na wa kwanza wakawa wa mwisho. Na kwa hivyo hawa ndio kanisa, sio la kesho, la leo. Tutakavyowatunza hawa vizuri na kuwaonyesha kwa thamini, ndivyo ambavyo tunajihakikishia kuwa kanisa litaendelea katika Afrika, katika nchi yetu na hapa Sumbawanga. Na kwa hivyo mwenyekiti wa jimbo, niseme tu kwa dhati kutoka moyoni, nitaendelea kufuatilia kama hivyo viti vitaongezwa, na ikiwa hamtaongeza ninyi wa hapa, nitatafuta marafiki huko tuchangie, alafu iwe aibu yenu kwamba hamwezi kuwanunulia watoto wenu wenyewe viti, mpaka tukaombe wafadhili kutoka mbali ambao wao wameshanunua viti kwa ajili ya watoto wao. Kwa hivyo haitaishia hapa, nitaendelea kufuatilia. Na kwa bahati nzuri, unajua nilikuwa mwalimu kabla ya kuwa mchungaji, na huwa watu hata pale kwenye union yangu wananiogopa kwa jambo moja, nikisema nitafuatilia kweli nafuatilia na sitasahau, kwa sababu ukiwasahau hawa unalidharau tamko la Yesu, waacheni hawa waje kwangu, maana walio kama hawa ufalme wa Mungu ni wa kwao. Basi tuombe kidogo, tuwaombee. Naona wanafika mwisho wa programu yao, tufumbe macho tunapoomba. Baba yetu na Mungu mwema, tunakushukuru mno. Tumefurahia kwamba unalo kanisa lako. Hata sisi watu wazima, muda wetu wa kuishi ukipita, lakini bado watoto hawa na vijana hawa watafanya kanisa lako liendelee kuonekana hapa Sumbawanga, na kwa njia hiyo katika jimbo zima na union hii na ya kaskazini na katika Afrika kwa ujumla. Unatuhakikishia kwamba kazi yako haitakufa, itaendelea hadi Yesu japo mara ya pili. Na hivyo wabariki watoto hao katika udogo wao, wasaidie waendelee kukupenda na kukutii. Tumeguswa kwa ajili ya yule mtoto mdogo aliyekariri mafungu mengi. Ni kwa njia hiyo tunawekeza hazina ya pekee katika mioyo yao. Na hivyo wabariki hao, wabariki vijana wengine, Adventurer, Pathfinder, mabalozi na wengine wote, lakini wabariki na wazazi. Wabariki walimu wa watoto hawa, endelea kuwapatia hekima wanapotumika katika kazi iliyo njema, waendelee kubarikiwa na hili nalo wanalofanya la kuwafundisha na kuwaelekeza wadogo, liwapatie nyota katika taji zao. Endelea kutuandaa sote kwa ufalme wako. Bariki na uongozi wa jimbo hili, mwenyekiti, katibu, mahazini, wakurugenzi na wengine wote. Tunaomba tukishukuru katika jina lake Yesu Kristo, amina.